Namna taarifa ambayo imetufikia ni kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kupitia kwa katibu wake Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa CCM, kwa mamlaka aliyonayo kikatiba na kikanuni, ameufuta mchakato wa kura ya maoni uliofanyika katika jimbo la Singida Kaskazini kutokana na baadhi ya wagombea bila haya, soni, aibu na kinyume na misingi yote ya chama hicho kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa sababu hiyo, zoezi la kura ya maoni litarudiwa na ratiba itakuwa kama ifuatayo. Jumatano ya tarehe 13 Disemba 2017 zoezi la uchukuaji kura litaanza na wanaotaka kugombea jimbo la Singida Kaskazini watapaswa kuchukua fomu na kuzirejesha. Alhamisi ya tarehe 14 Disemba itapigwa kura ya maoni na watakaopiga kura ni halmashauri kuu ya jimbo badala ya mkutano mkuu wa jimbo hilo ili kuwahi mchakato wa wagombea hao. Aidha, wana CCM wanajulishwa ndugu Haidari Gulamali na ndugu Elia Mlangi hawaruhusiwi kugombea nafasi ya ubunge Singida Kaskazini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kutokana na tuhuma nzito za kujihusisha na vitendo vya rushwa. Wana CCM wengine waliojihusisha kwa namna moja au nyingine kutoa au kupokea rushwa wanaendelea kuchunguzwa na vyombo vya chama vyenye dhamana ya udhibiti wa nidhamu, usalama na maadili pamoja na vyombo vingine vya dola vya kiuchunguzi. Namna taarifa ambayo imetufikia ni kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kupitia kwa katibu wake Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa CCM, kwa mamlaka aliyonayo kikatiba na kikanuni, ameufuta mchakato wa kura ya maoni uliofanyika katika jimbo la Singida Kaskazini kutokana na baadhi ya wagombea bila haya, soni, aibu na kinyume na misingi yote ya chama hicho kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa sababu hiyo, zoezi la kura ya maoni litarudiwa na ratiba itakuwa kama ifuatayo. Jumatano ya tarehe 13 Disemba 2017 zoezi la uchukuaji kura litaanza na wanaotaka kugombea jimbo la Singida Kaskazini watapaswa kuchukua fomu na kuzirejesha. Alhamisi ya tarehe 14.